Baadhi ya wakazi wa Kisumu wamekashifu usimamizi wa jiji hilo kwa machafuko yaliyoshuhudiwa mjini humo siku ya Jumatatu baada ya polisi kuwatawanya waliokuwa wakihudhuria mkutano wa kisiasa uliopangwa na mgombea ugavana wa MDG Jack Ranguma.
Wakazi hao walitaja agizo hilo la kupiga marufuku mikutano ya kisiasa katikati mwa jiji kama mikakati ya kukandamiza uhuru wa kisiasa na kumtaka msimamizi wa jiji kubatilisha uamuzi huo. Aidha, agizo hilo lililotolewa mwezi Mei limepiga marufuku shughuli zote za kisiasa na mabango ya kampeni katika maeneo yaliyoratibiwa kuwa chini ya CBD. Kwa upande wake, meneja wa jiji la Kisumu Abdalla Wanga anasema kuwa notisi hiyo itasalia kutekelezwa.
That these are laws that have been passed with the time when we were fighting for Madaraka that we just celebrated the other day. Intimidation and oppressing the people ended that time when we got our liberty as a nation of Kenya.
Such rights can only be taken away through a lawful process. What they are engaged in is unlawful. They cannot stop the public from meeting, from having processions, and from expressing themselves.
I'm telling you, if you come back to the Kisii, you will meet tear gas. And that's Kionjo. If you try to bring nonsense and untidiness in the city, I'm telling you, you'll chew tear gas and you'll be scampered. You'll be scampering for safety. Don't come to the CBD.